Najua wewe ni moja kati ya wafuatiliaji wakubwa wa ligi yetu na ligi yetu inaelekea ukingoni. Nani anabaki kuwa mchezaji wako bora wa msimu huu?
Mimi nimekuwa muumini sana wa Djigui Diarra.
Ndio.
Amekuwa muhimili wa timu. Ukiangalia clean sheet zinakupa ni kiasi gani amekuwa mmoja kati ya muhimili ulioweza kuwafanya hadi mabingwa wakaweza kupatikana.
Nataka tuizungumzie ligi kuu ya NBC. Wewe ndio umepewa kijiti sasa cha kuchagua mchezaji wako bora. Umemtaja Djigui Diarra na umemtaja Stephane Aziz Ki. Nani unamkabidhi tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu?
Definitely nitakwambia kutokana na modern football na football ya sasa hivi itajielekeza kwa Aziz Ki, kwa maana ukiangalia participation yake au kushiriki kwake kwenye Yanga kupata matokeo, amekuwa namna moja au nyingine, amekuwa akishiriki kwenye kila Yanga inapopata matokeo, basi kama hajashiriki kwenye goli moja anaweza kuwa akashiriki kwenye goli nyingine.
Ndio.
Hiyo ina tafsiri kwamba alikuwa na ubora ambao umesaidia timu bora kuweza kupata ubingwa.
Wewe ni moja kati ya watu ambao Tanzania imekupa heshima kubwa sana kwenye kucheza kwenye nafasi ya ulinzi. Nani amekuwa mlinzi wako au beki wako bora kwa msimu huu ambao unaelekea ukingoni?
Mimi kwangu lazima nikiri Bacca anaweza kawa beki bora. Mimi kwangu Bacca na nafikiri anaweza kuwa beki bora kwenye sehemu ya central defender. Ukiniambia nichague beki bora, mimi kwangu nakwambia Ibrahim Bacca ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamefanya vizuri na wameperform katika wango kizuri zaidi.
Nini kinamtofautisha Ibrahim Bacca na defenders wengine?
Commitment cha kwanza nazungumza habari ya commitment, lakini cha pili kuwepo katika sehemu yake sahihi, lakini kingine unamwangalia the way anavyochukua au anavyotekeleza majukumu yake kwa spiritual ya kupambana, lakini commitment hiyo nimeisema, lakini vile vile angalia jinsi ambavyo amekuwa akifanya hiyo kazi kwa msimu mzima kwenye mechi za ndani, mechi za nje, lakini pia unaangalia ni mtu gani ambaye ameweza kuwa moja kati ya watu ambaye ameweza kuifanya Yanga iwe salama.
Nikikwambia unipe jina la kiungo wako bora msimu huu atakuwa ni nani?
Kiungo wangu bora kwenye eneo la ushambuliaji kwa maana ya umaliziaji, nitakwambia Chama ana deserve. Chama deserve kwa sababu amejaribu, ameonyesha, ameshiriki kwenye assist ambazo ziliipatia Simba kuweza kupata matokeo kwa namna moja au nyingine. Lakini ukija kwenye defensive holding midfield, naita wenyewe, wako wachezaji ambao wanaweza kaendana. Kuna yule Kagoma, somebody Kagoma yuko hii timu nyingine ya Singida some stuff and that. Lakini pia niseme lazima tukiri kwamba Aucho amekuwa mmoja kati ya master plan ya kuweza kuifanya Yanga ikabaki kwenye balance au cover salama kutokana na jinsi ambavyo timu inacheza. So far mimi niseme Aucho anaweza kustahili kuweza kuchukuka hayo kwenye hiyo sehemu, kwa maana ya vile wanavyomwangalia, anavyotengeneza team balance, anafanya coverage, anavyojaribu kuswitch mpira, anavyojaribu kusambaza mpira na vile unavyomwangalia anavyojaribu kuiongoza. Kwa hiyo ni kama wiper fulani vile alikuwa na uwezo wa kuweza kuifanya timu ikabaki kwenye shape kwa muda wote, na ndio maana naona Yanga imekuwa salama
Nataka kupata tu uhakika. Jina la Khalid Aucho ndio linakuja juu ya majina yote kwenye idara ya kiungo?
kwenye defensive midfield.
Okay.
Ina automatically utampata Khalid Aucho. Kwenye offensive midfield nitakwambia Clatous Chama amekuwa bora zaidi, kwa maana anakuwa hatari zaidi anapokuwa analisogelea lango la adui na kuweza kusababisha hatari nyingi.
Ndio.
Amekuwa very creative, amekuwa mtu ambaye anafanya assist ambazo zimesaidia timu, lakini pia ameshiriki mimi mwenyewe kwa binafsi individual. Mtu ambaye mimi kwangu nakiri kwamba Chama anastahili kuwa hapo.
Kwa sababu hata ukiangalia uwezo wake kutumia akili ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo ana utulivu ambao unaweza kuifanya timu hata kama ilikuwa iko kwenye shape, basi tengeneze shape na kuweza kupata matokeo. Mimi kwangu kwenye offensive nitakwambia Chama alikuwa the best, na defensive nitasema Aucho kwangu alikuwa bora.
Okay, hebu tumalizie Boniface Pawasa. Vipi kuhusiana na mshambuliaji bora wa ligi yetu?
Washambuliaji kumekuwa kuna ups and down, up and down za washambuliaji, kumekuwa na up and down za washambuliaji mbalimbali. Tumekuwa tunaona kuna mabadiliko ya washambuliaji, lakini mimi niseme tu ni kwamba kama nitacheza mimi nitakuwa na falsafa ya 4-3-3, basi kwenye watu wangu watatu sitaweza kumwacha Faisal, kwa maana ya kumweka kama inside chini ambaye anaweza kusaidiana na top striker mmoja ambayo wanaweza kwa hiyo mimi nikiri tu kwamba kwenye sehemu ya juu utamweka huyo Chama, utamweka pale Faisal.
Ndio.
Kwa ni top striker kuna watu wawili. No, tuna pocha na striker. Tuna watu wawili ambao ukiangalia most ya magoli ambayo yamefungwa hata kwenye hizo vinara, hizo timu vinara, mengi magoli yao yamefungwa na midfielders wanaotoka nyuma na sio typical striker.
Ndio. Okay.
So tunayo hiyo changamoto sisi ya kuwa na typical striker. Tulikuwa na yule nani Mayele mwaka jana akaondoka, amekuja yule Bareke naye, na hawa ndio aina ya typical striker ambao unaweza. Mudathiri mdogo wangu anakuja, lakini sio sehemu yake, sio sehemu yake typical kabisa, yeye ni sio top striker, lakini anakuwa ana participate hapo. Kwa hiyo nitaenda kwenye mfumo wa watatu kwa watano, wanne, watatu, watatu, nitakuwekea pale juu watu ambao mmoja nitaweka kumweka kama kivuli, lakini sometimes naweza nikamtumia kama top striker.